Muulizaji anasema, je, mwanamme kujibadilisha maumbile kuwa mwanamke akajiita na jina la kinasara anafaa kusaliwa baada ya kufa? Kwa mujibu wa wenye ilmu, bila shaka mwanamme kujifananiza na wanawake ni kosa kubwa, kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu huyo amelaaniwa. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min arrijali bin-nisa'i walmutashabbihati min an-nisa'i birrijali. Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Allah na amani zimshukie, amewalaani wanaojishabihisha kati ya wanaume na wanawake na wanaojishabihisha kati ya wanawake na wanaume, yani wanaojishabihisha na wanawake kati ya wanaume na wanaojishabihisha na wanaume kati ya wanawake. Wote Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani. Na katika baadhi ya riwaya, laana Allahu almutashabbihina min arrijali bin-nisa'i walmutashabbihati min an-nisa'i birrijali, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wanaume wanaojishabihisha na wanawake na amewalaani wanawake wanaojishabihisha na wanaume. Kwa hivyo hilo ni katika makosa makubwa, kwa vile ndani yake hulaaniwa yule ambaye analifanya. Kama hakutubia, bila shaka huyo ataangamia, waliyadhu billah. Na vile vile katika riwaya nyingine ambayo imepokewa na Al-Bukhari, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almukhannathina min arrijali walmutarajjilati min an-nisa'i, yani Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, amewalaani wanao jifanya kama wanawake kati ya wanaume na wanaojifanya kama wanaume kati ya wanawake. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa bila shaka yote. Lakini kuhusiana na mtu kwamba je, akifa anasaliwa au hasaliwi, ikiwa hapana dalili kwamba huyu anayeuliziwa ameingia katika dini ya Ukristo badala ya Uislamu, kwa vile swala linasema kajiita jina la kinasara. Kwa hivyo ikiwa pana dalili kwamba yeye amertadi, amekuwa Mkristo, bila shaka haitojuzu kumsalia. Vinginevyo kama bado anaonesha kwamba ni Muislamu, kwa maana anakwenda kusali au anaonekana anasali na anaonekana kwamba anafanya ibada za Kiislamu, katika hali kama hiyo bila shaka yeye itakuwa ni katika Waislamu kihukmu hapa duniani, kwa maana hapana neno kumtolea salamu, na vile vile ikiwa atakufa atazikwa Kiislamu. Na kuhusiana na kusaliwa, yeye si haramu kumsalia, bali inapasa asaliwe maadamu hakuna dalili kwamba amertadi, hata kama ana makosa makubwa. Kauli ambayo inatolewa fatwa ni kwamba wenye makosa makubwa inafaa, bali inapasa vile vile wasaliwe, lakini katika hali kama hii hawatasaliwa na wakuu katika Waislamu, kwa maana viongozi wa Waislamu sio ambao watamsalia, kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kumsalia hata aliyokuwa anakufa hali ya kuwa na deni, akasema sallu ala sahibikum, au kama ilivyokuja katika maneno yake sallallahu alaihi wasallam kwamba msalieni sahibi yenu, baada ya kuuliza kwamba ana deni akaambiwa ana deni. Kwa hiyo aliacha kumsalia sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa kaacha deni. Na kwa ajili hiyo wenye elimu wakasema mwenye kufa na kosa kubwa basi atasaliwa maadamu alikuwa ni Muislamu lakini muasi, isipokuwa hatasaliwa na viongozi wa Kiislamu wala watu waliokuwa mashuhuri katika Waislamu, lakini watasaliwa na watu wa jumla, yani Waislamu wa jumla hawatukatazwa, watachiwa wao wamsalie, lakini aliyekuwa kiongozi, aliyekuwa mwenye ilmu basi hatakuwa anamsalia mtu kama huyo, ili kuonesha kwamba yeye hana hadhi ya kusaliwa na watu wakubwa au watu maulama, kwa vile yeye mwenyewe kachagua kuwa katika hadhi iliyokuwa duni, ili kuwaonya na wengine wasifuate mwenendo wake. Kwa hivyo mtu kama huyo, kama hakuna dalili ya kwamba kartadi, inapasa asaliwe, lakini hatosaliwa na watu wakubwa. Na jambo la pili, anayemsalia hatomuombea rehma moja kwa moja kwa kumtaja yeye mwenyewe, kwa maana ataomba dua kwa waumini kwa jumla, kama mfano rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka waqihim adhaba aljahim, mpaka mwisho wa ile aya, kwamba atakuwa anaombea dua waumini kwa jumla, huenda ikiwa yeye katubia mwisho wa uhai wake, jambo ambalo pengine halijulikani, akawa atakuwa katika hao waumini ambao wanaingia katika kuombewa rahma. Lakini vinginevyo asitubia katika makosa makubwa kama haya, basi ataangamia waliyadhu billah milele katika moto wa Jahannam. Lakini kama tulivyosema hapo kabla, hatuwezi tukasema huyu anayeuliziwa hili swala kama ni mtu maalumu, yeye atakuwa ni katika hao walioangamia. Hilo hatuwezi kusema kwa watu maalumu ambao wanajulikana, lakini tunasema kwa ujumla, kwa sababu hatuwezi kujua kama huyu mtu katubia mwisho wa uhai wake au la. Hilo hatuwezi kulijua, ni katika aibu, anajua Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu anakubaliwa toba yake madamu roho haikufika katika koo. Ikiwa katubia toba ya kweli na masharti kayatimiza, hasa Allah akakubali toba yake. Kwa hivyo hatuwezi kumwamulia mtu maalumu fulani kwamba huyu ataingia katika moto, waliyadhu billah, hata ikiwa anafanya makosa makubwa, kwa sababu huenda kuwa ametubia katika mwisho wa uhai wake na sisi hatujui. Lakini sisi tunamhukumu kwa mujibu tunavyoona kuhusiana na mambo ya sala. Tunasema yeye bado ni Muislamu, ingawa ni asi, asaliwe, lakini sio na watu maulama, sio na viongozi wa Kiislamu, asaliwe na watu wa jumla, na wao vile vile hawatakiwi kumwombea dua maalumu kwa ajili yake, lakini wataomba kwa Waislamu na waumini kwa jumla. Ikiwa yeye ni miongoni mwa waliotubia, basi ataingia katika dua hiyo, vinginevyo waliyadhu billah hata itamfaa kitu hiyo sala. Lakini sisi tunapitisha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yake. Wallahu a'lam.